Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, naitwa Vitus Chaniko wa YouTube channel. Karibu katika channel yangu ya kujifunza kinanda, namna ya kucheza kinanda, namna ya kuburudika na muziki wa kinanda. Kinanda ni kizuri sana. Unaweza ukapiga kinanda wakati wa burudani. Kinanda kinapigwa wakati wa burudani, watu wanaburudika katika sherehe mbalimbali, wakiwa kwenye vinywaji baa, watu wakiwa wako kanisani, watu wako kwenye tafrija mbalimbali, kwenye mkusanyiko mbalimbali. Lakini zaidi mimi nakuletea kinanda cha ibada ambacho kitakuelekeza baadaye kuweza kupiga kulingana na kipaji chako na kulingana na maeneo unayoishi, kwenda kupiga mahali pengine, lakini nakuletea kinanda cha ibada takatifu ili uweze kusali vizuri na waamini wenzako waweze kusali vizuri, uweze kuwashirikisha kusali vizuri na kupiga vizuri. Watu wengi wamekuwa wakipiga kinanda, lakini si wote wanapiga kinanda katika level zinazofanana, katika utaalamu unaofanana. Leo nakuletea utaalamu, nakuletea siri ya mafanikio. Kwa nini watu wengine wanapiga kinanda wanasema kinanda cha fulani, mkono wa fulani, kinanda kitamu sana. Akipiga Credo Mbogo kinanda kitamu sana. Akipiga Revocatus Lutera kinanda kitamu sana. Akipiga sijui Benedicto sijui wapi kinanda kitamu. Akipiga John Maja kinanda kitamu. Akipiga sijui Mshobozi kinanda kitamu. Akipiga fulani kinanda ni kama chepesi chepesi, akijaja hakijafuata utaratibu. Kwa hiyo unaweza kupiga kinanda lakini kwa kufuata utaratibu ule unaosisimua. Leo nakuletea siri. Nakuletea siri. Siri yenyewe ni hii. Ili uweze kupiga kinanda kizuri, kodi zake ziwe nzuri, lazima zitafahamu kodi kulingana na ufunguo, na hizo kodi namna kuzishika na namna kuzifuata. Hizo kodi zitakuongoza kupiga wimbo wa aina yoyote uliotungiwa katika nini? Katika ufunguo husika. Kwa mfano, kodi hii nitakayo kupigia leo, nitakupigia tu, sitakufundisha jinsi ya kuipiga. Nitakupigia mwanzo mwisho wa hizo kodi uone ni kama wimbo fulani, lakini baada ya kuzihamisha katika wimbo fulani fulani unaojua kwa unapiga ukazifuata hizo bila kukosea, ule wimbo utakuwa unafuata nota alizozitunga mtunzi wa wimbo husika bila kubabia wala kuongeza wimbo wako. Kwa hiyo leo nakuonesha namna ambavyo unaweza kufuata kodi za mtunzi wa wimbo, usiende nje ya mtunzi alivyotunga, ama unaweza kuboresha zaidi. Kwa mfano, funguo hii siri ninayokupatia iko katika ufunguo wa D, ufunguo wa C, ufunguo wa E na ufunguo wa B. Hii siri. Na siri nyingine baadaye nitakupa siri ya pili ambayo siku nyingine inaingia kwenye funguo nyingine, sio hizi. Hizi funguo lazima ufuate siri hii kulingana na mpangilio wake wa noti na vibao vyake katika kinanda. Sasa leo hii siri inatumika kwenye ufunguo wa D, E, B na C. D, E, B na C. Leo nakupigia kwenye ufunguo wa D, uangalie hii siri na usikilize mlio wake utakavyokwenda. C tulisema inapatikana katikati ya vibao viwili vyeusi, ndio D inapatikana D. Kwa hiyo nakupigia hapa usikie, ndugu mtazamaji, tazama vizuri vidole, uvifuate vidole vizuri, usikilize tu mlio. Baadaye nitakufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kupiga hizi kodi. Kwa leo tu usikilize hizi kodi na zifuata.
Nafikiri umesikia vizuri vizuri huu mlio wa hizi kodi zilivyojaa na zilivyopangika vizuri na zinavyotengeneza kama vile wimbo. Kwa hiyo ukizipiga hizi kodi, kuna nyimbo za funguo wa D, E, B, C. Unapozipiga lazima utumie hizi kodi, mengine yatabaki ni ziada na vitu vingine utabaki pale kidole kinapokwenda kimoja kimoja, unabaki unafuata, lakini kodi hizo lazima zikamatwe pale nyota zinapokuwa zinasimama, zinakimbia, zinafanyaje. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa YouTube channel, hiyo ndio siri kuu leo nimekuletea. Baada ya kujifunza funguo na bado tunaendelea kujifunza na funguo nyingine, na baada ya kufuata zile hatua za awali za kidole kimoja kimoja, baada ya kuja ukajumlisha kwenye hizi kodi, utatoka na kitu kitakatifu. Ukipiga na hata mapepo yatanyamaza. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, usisahau kulike. Subscribe ili watu wengine waendelee kuburudika na waendelee kupata taarifa za muziki huu. Asante sana, nikutakie siku njema na mafunzo mema. Bye bye.